Samahani.
Wewe pumbavu mkubwa, unamwagia maji mjomba wako. Mjomba wako unamwagia maji zale.
Hapana, samahani, mjomba, samahani mjomba.
Ah, wewe usitasikiliza nikwambie. Mimi najua nyinyi.
Bahati mbaya nilikuwa sijakuona kweli.
Mimi nyinyi najua bwana, najua vizuri sana nyinyi. Nyinyi wachawi na maji sikamjatia dawa nyinyi.
Mjomba, hebu nisikilize, hebu.
Sikiliza, unisikilizeni, kusikilize nini?
Samahani, bahati mbaya mimi sijakuona.
Utamwagaje maji usiangalie hapa?
Nilikuwa sijakuona mjomba, nilikuwa sijakuona.
Ha? Zaleji, wewe Zaleji unanitafuta unijue. Wewe na mjinga mwenzio humo ndani Kingwendu anakufundisha ujinga. Kingwendu anakufundisha ujinga Zaleji. Nitakupiga magongo. Nitakumwagia we!
Samahani mjomba. Nisamehe.
Mimi haiwezekani. Wewe utanimwagiaje maji?
Hapana mjomba, mjomba.
Mimi mtu mzima afu unanimwagia maji?
Hapana. Samahani mjomba. Nimekosea najua.
Wewe vipi bwana?
Najua nimekosea lakini
Nyumba yako nani? Nenda huko. Wewe unanimwagia maji mtu mzima mimi?
mjomba.
Wewe uangalie unarusha tu maji hapo. Mimi nakwambia mimi wa Kingwendu atanitambua pamoja na wewe. Ala? Huwezi kanifanya pumbavu kama huu mimi.
Mjomba.
Sababu mtu mzima. Wewe mimi mwanangu wangapi, eh? Eti. Wewe vipi bwana, mimi nakwambia.
Hapana, nisamehe mjomba.
Tena ole wako. Ili mimi heshima yangu na yako iwe sawa, basi mjengo uuze au ukodishwe, sababu mimi sina faida nao. Wewe unakaa na mke wako, mimi nakaa huko. Kwa hiyo mawili, uza au ukodishe. Utakodi wewe? Eh?
Hilo tatizo dogo.
Mfanyie pumbavu mimi. Eh?
Nisikilize.
Ndio.
Maelewano kama hivyo kuuza nyumba no problem.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Kama nyumba tutauza.
Ndio.
Lakini kumbuka kwamba pale tunakaa na mtoto wa dada, mjomba yetu.
Eh. Ndio. Ndio.
Sasa tukisema tuuze nyumba tutamnyanyasa mjomba.
Eh. Wewe usifanye ule unamnini, wewe unambwegeza wewe yule. Yule bwana akashakuwa. Nilikuwa kama kakua tukigawana mbao kila mtu yake. Yule mwenyewe atajiongeza. Sasa wewe kila siku wewe kumfanya fanya yule bado kumwona mchanga wewe unapotea. Ndio.
Tunapata dhambi.
Hatumdhulumu. Sisi bwana tukiuza tuna sasa haturisi, tutagawana kila mtu.
Hatumdhulumu.
Kama tumeuza milioni 300, kila mtu milioni 100. Kama tumeuza milioni 2000, 3000, kila mtu 1000. Hatumdhulumu. Nenda kwa heshima ba. Faida ya nyumba.
Au sio?
Ndio.
Okay, no problem. Sasa kwa kukadiria ule mjengo tunaweza kuuza kiasi gani?
Ule mimi naona kwa macho yangu mimi pale milioni 3.
Ndio.
Milioni 3.
Milioni 3. Milioni 3 ndo finish.
Heshima inakuja vizuri tu kwa mamuza hapo.
Ah, okay. No problem. Sasa wewe umeshampata mteja?
Mimi sina issue za mteja. Na tena wewe mteja mtafute. Na ole wako sasa wewe ufanye marogorogo yako wale asije mteja nyumba isiuzwe. Tutakuwa hatuelewani mimi na wewe.
Mteja nitampata tu.
Utajua mwenyewe. Nakwambia vipi mimi nakwambia YouTube nalitoa minyoo.
Wala usijali. Bwege wewe, na utatembelea mikono mwaka huu.
Nakwambia mimi nitatembelea chochote.
Una lolote?
Bora niuze ngeke heshima kwa mamuzo.
Sha, hedi nyinyi nyinyi nyinyi. Kwenda huko. Ulevi ndio umezoea.
Mimi bwana unajua mama muuza ananiheshimu.
Yule kweli pombe. Eti nyumba tukauze milioni 3. Milioni 3 nyumba tukauze. Nampiga kiambaruti kwa raha zangu. Bullshit.